Hey, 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 what's up good people? Sasa habari zinazotufikia kwa sasa, kuna mwanadada ambaye anajiita Akuju Mbosso kwa mitandao Facebook, Instagram, ukisearch Akuju Mbosso utampata. Sasa huyu mwanadada amejitokeza na kusema ako na mimba ya Ringtone. Ringtone the chairman of gospel music in Kenya kama venye anajiitanga. Sasa naona siku ya leo Ringtone umepatikana. Sijui utatokea utuambie aje. Lakini hata kama ingawaje huyu mwanadada ashasema ako na mimba ya Ringtone, ni hatujajua kama ni ukweli mpaka ile siku atadhihirisha na kuonyesha ya kwamba ni ukweli hiyo mimba ni ya ukweli. Huyu mwanamke ameandika kwa mtandao wake na kusema ya kwamba ako na mimba ya Ringtone. Ujumbe wake unaenda hivi: "Hey guys, nilikuwa natafuta job then I met Ringtone Apoko. He promised kunipea job. Tukakutana kwa hoteli na bahati mbaya tukalala pamoja. I missed my period. So ikabidi niende pregnancy test na nikapata niko na mimba. Hashiki simu zangu tangu ajue niko na ball yake. Please help me." Kama unavyoona huyu mwanadada ameandika hivyo, but like I said, ni ngumu kutambua kama ilikuwa ukweli ama ni uongo ama ni kiki. Siku hizi watu wanatafuta kiki mitandaoni na majina ya watu wakubwa, so it's only Ringtone who will approve to this. Na ameshare screenshot hapo kuonyesha venye alikuwa anapigia Ringtone na hashiki simu yake, of which ni ngumu kutambua. So tunaona tu outgoing, hatuoni hii outgoing ilikuwa inaenda kwa nani, but Ringtone will come up to explain this. Please subscribe for more celebs news.